Watu hawana raha kwa migogoro ya ardhi. Nilikuwa nimesoma article moja wiki iliyopita, imeandikwa nchi za Kiafrika ambazo wananchi wake wana furaha, Tanzania ya 4. Niliposoma nikasema, ngoja nisome hicho kilicholeta furaha ni nini huko. Nikasoma huko ndani, hakuenda deep, lakini wamesema tu Tanzania ya 4.
Naam, kama unavyomsikia rais hapo anasema kwamba Tanzania imeshika nafasi ya 4 katika nchi ambazo zina furaha duniani. Hizi takwimu zinatolewa na shirika la Umoja wa Mataifa UN, zikionyesha nchi gani ambazo zinaongoza kuwa na furaha duniani. Na kuna nchi nyingi sana hapo, lakini Tanzania tumeshika nafasi ya 129. Lakini Tanzania tumetokea kwenye listi nyingine tena, ambayo hii listi inaonyesha nchi ambazo watu wake wana utimamu wa akili zaidi duniani. Na hizi takwimu haziendeshwi na UN bali zinaendeshwa na Global Mind Project wakishirikiana na Sapien Lab. Lakini kwenye hiyo listi tunashika nafasi ya 3. Sasa kitu cha kushangaza ni kwamba nchi yetu Tanzania ni ya 3 kwa kuwa na watu ambao wana afya bora ya akili kuliko watu wenye furaha. Sasa kulingana na shirika la afya duniani, afya ya akili ni uwezo wa kukabiliana na changamoto za maisha. Kwa maana yake tuko vizuri sana kukabiliana na changamoto za kimaisha Tanzania mpaka kushika nafasi ya 3, lakini hatuna furaha. Kitu kingine cha kushangaza ni kwamba nchi zenye ambazo zimekuwa na watu ambao wana afya bora ya akili mara nyingi zimekuwa ni nchi ambazo zinachukuliwa kama ni nchi za kimaskini, kwa mfano nchi za Afrika na nchi za Latin America. Lakini nchi ambazo zina utajiri mkubwa au tunazichukulia kama ni nchi tajiri, zimekuwa ni nchi ambazo zinafanya vibaya sana kwenye mambo ya afya ya akili. Afya ya akili ni kitu ambacho hakiendani kabisa na swala la uchumi wa watu.
Tanzania ya 4. Sasa kama tuko 4, tupimwe zaidi basi tupande juu. Watu hawana furaha. Akilima hivyo, asipovuna hivyo, sijui akipata pesa yake hivyo, pesa ya serikali inaingizwa akaondoshewe shida yake haifiki. Sasa niombe sana, migogoro ya ardhi, wana vijiardhi vyao vinanyang'anywa nyang'anywa. Kuna wababe wao ndio wanajifanya master ardhi, wanapita kunyang'anya wananchi ardhi zao. Niwaombe sana, simamieni haki za watu kwenye ardhi. Ardhi ndio msingi wa kila kitu. Ardhi ndio utajiri wa mtu. Ardhi ndio utajiri wa nchi. Kila kitu ni ardhi. Sasa wale wanano wanaitwa manyung'unya manyang'anya wanopita wakikumba tu ardhi za watu wakijikusanyia, jamani, yana mwisho, yana mwisho. Nendeni kasimamieni kero za ardhi. Nafurahishwa na juhudi zinazochukuliwa sasa hivi na Wizara ya Ardhi kupita na kusikiliza kero na kuzitatua pale pale. Lakini Wizara ya Ardhi ni moja, waziri ni mmoja na timu yake ndio anaiburuza wanakwenda. Jana nilikuwa nao, nimewapa maneno yao, nadhani mtawaona huko sasa wanachemka wanakuja. Angalau wameanza kuonesha, lakini hawa hawawezi kwenda kila pahali. Nimesema serikali za kule ni nyinyi, wasaidieni. Angalau wanapokuja mmeshafanya preliminary work, wao wanamaliza, wana study kesi zikoje, wanatoa solution. Kama ni hati zipatikane hapo hapo, kama ni kumrejeshea mtu haki yake arudishiwe haki yake. Lakini tunavyokwenda hivi. Lakini jengine ambalo nawaomba sana mkalisimamia, wakati huu tulionao ndio wakati wa kusababisha migogoro ya ardhi. Tunakwenda chaguzi za serikali za mitaa. Wakubwa kule, mtu akiona ameharibu upande mmoja, kura hazipo, anakwenda anapiga lobbying huko halmashauri, kuna katwa eneo jengine, wanajisogeza, anachukua kura za upande mwingine, na hicho kijiji kinakuwa registered haraka haraka.
Kinasajiliwa, wanapewa na mipaka yao, wanajijua sisi hapa ni wanakijiji. Ukija ukifanya tathmini, kijiji kile hakikuwepo, na pengine kimesogea kwenye hifadhi, pengine kimesogea kwenye mkoa mwingine, kimetoka wilaya moja kimesogea mpaka wa wilaya nyingine. Migogoro inatengenezwa hivyo. Kwa hiyo nendeni. Jana nilikuwa na watu wa ardhi, nilikuwa na watu wa NBS pia na watu wa tume na TAMISEMI, nikawaambia ramani zilivyokuwa kipindi kilichopita za uchaguzi, huo ndio msingi, ndio baseline. Hakuna kuongeza kijiji, hakuna kusogeza nini, ukiacha yale marekebisho ambayo tumeyafanya. Vijiji vilivyosogea kwenye hifadhi vilivyorudishwa au vile vilivyobakia kumekatwa eneo kijiji kibakie. Hakuna kuongeza vijiji vingine. Kwa hiyo kasimamieni madiwani, huu ndio mtindo wa madiwani. Wakisha vurunda huku wanakata upande mwingine. Nendeni kasimamieni hilo. Migogoro ya ardhi inasababishwa na huku.